Walimu mna kazi kubwa, kwa sababu kazi yenu kule shuleni sio kwamba mnakuwa tu ni walimu wa kufundisha, mnalea na watoto wakiwa kule, si ndio jamani? Kwa hiyo nasisitiza tufuate mwongozo wetu, unaitwa mwongozo wa malezi, unasihi na ulinzi wa mtoto shuleni na katika vyuo vya ualimu wa mwaka 2020. Naomba wote muusome, muuzingatie na mtuambie mahali ambapo pana changamoto. Kuna wadhibiti ubora wapo huko. Nilishaambia wadhibiti ubora kwetu wawe kidogo kama wanaharakati. Kwa swala malezi ni muhimu sasa hivi kuliko wakati mwingine. Angalieni literature watoto wetu wanazosoma. Kuna watu wanapromote mambo mengine na watatumia shule. Kwa nyie walimu ndio mtatusaidia kuangalia, kuwalea watoto wetu. Kwa sababu wengine wanafunzi wako mabwenini, lakini hata wanaokaa nyumbani, wazazi wanaenda makazini, watoto wanakuja shuleni, wazazi wanatoka kazini na watoto wanarudi shuleni. Masaa mengi watoto active times wanakuwa na walimu, sio jamani? Kwa naombeni mpitie ule mwongozo, kama kuna maeneo mnadhani tuimarishe, tutaimarisha. Lakini mwenzangu Dr. Dorothy Gwajima, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima naye ana champion na tunamsupport sana, na TAMISEMI na wengine kuhakikisha tunafanya mambo ya ulinzi wa watoto wetu. Kwa mfano, watoto wetu wanatoka vizuri kwa sababu walimu mnawalinda vizuri. Lakini akitokea mmoja tu mwalimu anafukuzia vibinti vyetu wanafunzi, mmoja tu, watu wanaanza kuona kama walimu wote ni wabaya. Uongo kweli jamani? Dawa ya mtu kama huyo nini? Akishafahamika ni kuchukuliwa adhabu haraka. Ya kwanza out. Ya pili kuangalia jinai na kumshtaki. Ni kazi ya walimu wakuu. Kuna mazingira mengine sio rafiki. Kama ni shule ya bweni, watoto hakuna kutumia kitanda kimoja, watoto wawili, marufuku. Kama vitanda havitoshi, mabweni hayatoshi, tumwambie mkurugenzi, na mimi nitakuwa nalifuatilia. Huyo mkurugenzi atakayekuwa anatumia hela sehemu nyingine, alafu analaza watoto wa wazazi wenzake kitanda kimoja watoto wawili, huyo mkurugenzi anafaa kubaki ofisini? Anafaa kubaki ofisini? Kuwa na vyoo mashuleni vya kutosha na visafi ni swala la halmashauri. Kuna sehemu moja nilienda, sitatoa details, lakini kwa kweli nikamwambia waziri mwenzangu wakati huo wa TAMISEMI, nikamwambia jamani, hapa tunaenda kufunga shule hii. Kwa sababu kazi yetu wadhibiti bora wanafunga shule. Kwa hiyo walimu wakuu, mkiona changamoto kama hizo ambazo zinaingia iliana kwenye maadili, pigeni mayowe. Kwa sababu na mimi nikija nikiingia kwenye shule hiyo, japokuwa nyinyi mko TAMISEMI, nikaingia kwenye shule nikakuta hali ni kama hiyo, nitapiga kelele, huyu mwalimu mkuu hafai. Na hakuna kitu kibaya kama mimi kwenda kusema mwalimu mkuu hafai wakati nyinyi ndio mmetulea sisi wote tukafika hapa tulipo. Kwa hiyo ukiona mazingira yale ambayo hasaidii malezi na maadili ya watoto, msiogope, semeni, step forward kwamba hii shule ndio mimi mwalimu mkuu, lakini naweza kafunga hii shule. Nahitaji vitanda, kitanda kimoja shilingi ngapi? Sio jamani? Walimu mnanisikia? Mnanisikia? Elimu oye! Ehe. Sasa na malezi haya na nyie, kwa sababu mmejifunza na si na shule lazima iwe na mix. Shule na watoto wa kike, wa kiume, huwezi kuwa na walimu wa kiume tu au walimu wa kike tu. Na mwongozo unasema. Kwa sababu lazima kuwepo na walimu ambao wanaweza wakasaidia wale watoto kuwapa malezi, na nyinyi mnafahamu. Kwa kweli I'm preaching to the convert, lakini najua mnafahamu, nalisisitiza hili kwamba tuangalie malezi na mambo yote yanayohusiana na malezi. Tuangalie vitabu gani vinaingia shuleni, vina maadili gani, tujaribu kuviangalia. Tujaribu ku encourage na kuongea na wanafunzi. Tutumie viongozi wa dini mara kwa mara kuwakusanya wanafunzi na watoto kuwaambia. Tutumie scout kujaribu kuwaambia watoto wetu, kuwaeleza madhara. Maana wengine wanaingia katika mambo ambayo hawajui madhara. Tujaribu kuwaeleza, na watoto wakielezwa vizuri wataelewa, watakuwa wa kwanza kuja kutoa taarifa kwamba hali sio nzuri.